Wa Jibu TV hapa ni katika kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG Mwenge hapa jijini Dar es Salaam Tanzania, ambapo timu ya Injili ya Gospel Runners ambapo wamepiga kambi katika mkoa wa Kilimanjaro kwa muda wa mwezi mzima na wakifanya huduma ya uinjilisti, ambapo wamezungumza mengi kuhusiana na yale ambayo yamefanyika huko na watu wengi wameokoka, wengi wamefunguliwa. Moja kwa moja sasa tunaenda kuzungumza na wale ambao walikuwa katika ziara hiyo, watuambie yale ambayo yamefanyika mahali hapo. Mimi ni Samuel Thomas.
Jina langu naitwa Samuel Zayumba, ni mkurugenzi idara ya uinjilisti hapa kanisa la TAG Mwenge, na ni miongoni mwa wanatimu walioondoka kwenda kwenye jimbo la Kilimanjaro Kusini kwa Askofu Ponda kwa ajili ya mikutano ya Injili. Na tulikuwa na vituo vinne ambavyo tumehubiri. Kituo cha kwanza kilikuwa Kisangala pale Mwanga kwenye kanisa la TAG Mangala, na kituo cha pili kilikuwa pale Mgagao Mwanga, na kituo cha tatu kilikuwa pale Makanya Same, na kituo cha nne tumemalizia pale Mabilioni na yenyewe iko kwenye section ya Same. Na jumla ya watu waliookoka katika mikutano hii minne ni watu 169, na watu waliofunguliwa kwenye nguvu za giza, kuponywa na kufunguliwa kwenye mapepo, waliokuwa wameshikiliwa na nguvu za giza ni watu 39. Na kwenye vituo hivi vyote vinne, kituo ambacho kilikuwa na changamoto kubwa ni kituo cha mwisho cha Mabilioni. Cha kituo hiki wameokoka watu 120, na siku ya jana tumebahatika kuabudu na watu 13 waliopata neema ya kuabudu pamoja na sisi kanisani. Lakini sehemu hii ya Mabilioni haina kanisa. Kwa hiyo wamekodi sehemu ya banda la kuonyeshea mipira. Ibada ndio zinafanyika hapo kwa siku za Jumatano, siku za Ijumaa na siku ya Jumapili. Kwa hiyo siku kukiwa na mechi, mpira unaonyeshwa, ni kwamba ibada hamna. Changamoto kubwa ambayo tumekutana nayo mahali hapo Mabilioni, watu wanadai lijengwe kanisa ili watu wawe na mahali pazuri pa kuabudia, kwa sababu kanisa lililopo pale, kanisa kubwa ni kanisa la Anglikana. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa iliyoko hapo Mabilioni. Pakipatikana kanisa, watu waliookoka ni wengi sana, na tutakuwa na kanisa kubwa mahali hapo. Tunamshukuru Mungu aliyetusafirisha salama kuanzia ile tarehe 17 Julai tulipoondoka mahali hapa Mwenge, na siku ya jana ndio ambayo tumemalizia tarehe 13 mwezi wa 8 ndio ambayo tumemalizia mkutano wetu katika kituo cha mwisho cha Mabilioni. Na siku hii ya leo ya tarehe 14 mwezi wa 8 ndio tumeingia hapa kanisani Mwenge na kupokelewa na mchungaji kiongozi, mchungaji wetu Mzee Abdiel Meshaki Mhini, pamoja na wazee wa kanisa na washirika wa kanisa hili zuri la Mwenge Christian Center. Tunawashukuru washirika wote kwa ajili ya kutuombea. Mungu ametulinda na kuturejesha salama. Amen.
Jina naitwa Mwinjilisti Gilbert Craveli kutoka kanisa la Tanzania Assembly of God of Mwenge chini ya mchungaji kiongozi Mesha Kimuini. Mimi ni mmojawapo au mhubiri alienda kuhubiri katika mikutano minne au mwezi mzima kwenye jimbo la Kilimanjaro Kusini kwa mtumishi wa Mungu Askofu Ponda. Tulienda kule tukaanzia kijiji kimoja kinaitwa Kisangala, tukatoka Kisangala tukaenda Mgagao, tukatoka Mgagao tukaenda na Mabilioni. Vilikuwa ni vijiji vinne, kingine kidogo nimekisahau, lakini vilikuwa ni vijiji vinne. Vijiji hivyo vyote tulimuona sana Mungu, na ile neno linavyosema kwamba Yesu atajidhihirisha kwa ishara na matendo ya miujiza. Anachohitaji ni watu waende wafanye kazi. Tuliyaona yote, watu waliponywa, watu walifunguliwa, lakini wengi waliokoka, na baada ya kuziona zile ishara wengi waliendelea kuja mpaka siku ya mwisho, watu wanataka tusiondoke. Kwa hiyo tulimuona Mungu sana, na nitumie nafasi hii kuambia kwamba watumishi wa Mungu waliopo dunia nzima au katika nchi yetu ya Tanzania na wainjilisti ambao wako katika kanisa letu zuri la Tanzania Assembly of God kwamba ni muda wa kuamka sasa kwenda kunena Injili, kwa sababu kuna uhitaji mkubwa na Yesu anajidhihirisha kwa matendo makubwa. Kwa hiyo ninawaasa sana kwamba watu wajitoe, ni muda wa kwenda kufanya kazi, na kama tulivyo na slogan yetu kama TAG kwamba tuna miaka 13 ya moto wa msho.
Kwamba ni wakati wa kuamka na kuhubiri Injili ili uamsho uweze kutokea kwa Tanzania na Afrika na dunia nzima. Kwa hiyo kwa ufupi tulimwona Mungu, Mungu alitusaidia. Mimi kama mhubiri niliyosimama kwa wiki hizi 4, nilimwona Mungu akitenda mambo makubwa, akifungua watu, akiokoa. Kwa kweli niseme tu kwa ufupi kwamba kiu ni kubwa na watu wanauhitaji sana. Ni muda wa kuamka, watu wa Mungu na watumishi mlioko sehemu mbalimbali mnaonisikia, ni muda wa kuamka kwenda kuifanya kazi ya Mungu, kwa sababu usiku unakaribia. Tufanye kazi angali bado ni mchana. Mungu awabariki sana. Kama nilivyosema, tunatokea hapa kanisa la Mwenge TAG na kundi letu linaitwa Mwenge Gospel Runners. Tulikuwa na watumishi wa Mungu wengine, tulikuwa kundi la watu 12. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Kwa majina naitwa Elizabeth Kesi, ni mmojawapo ya timu ya Injili ya Mwenge Gospel Runners ambao tulienda kwa Kilimanjaro kwa ajili ya kwenda kuhubiri Injili. Katika mikoa hiyo, mkoa huu tumehubiri vijiji vinne. Katika vile vijiji vinne, ishara na miujiza vilitendeka mahali kule. Watu wengi walifunguliwa, waliokolewa, watu wengi walikimbilia kwa Yesu, na waliokuwa wamefungwa na nguvu za giza Mungu aliwafungua. Tulibahatika kutembelea nyumba nne kwa ajili ya kwenda kuwaombea, na katika zile nyumba, kati yao nyumba mbili tulichoma mairizi, na wengine ambao walikuwa na shida ya matumbo yao walikuwa na uvimbe, tulimwomba Mungu, Mungu akafungua matumbo yao wakawa wazima, na hata mpaka wameleta ushuhuda kanisani. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba Mungu alikuwa akifanya mambo makubwa, kwa sababu aliposema tuenende tulienenda, na zile ishara na miujiza tumeziona na nyingi zaidi ambazo Mungu amezitenda katika vituo vile vinne. Utukufu tunamrudishia Bwana Yesu.